Nikamwambia yule dada, unasemaje? Akaniambia ndiyo, hayo ndiyo maneno ya bibi yangu kuhusu baba yako halisi. Nikamwambia kama hao wanaume wanne hakuna baba yangu halisi, sasa baba yangu halisi ni nani? Akaniambia sijui ni nani, lakini hicho ndicho alichonieleza bibi yangu. Nikamwambia tafadhali sana na kuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba nitajie tu baba yangu halisi nimjue, naomba nitajie tafadhali. Akaniambia mimi simjui, ningemjua ningekutajia. Nikamwambia kama bibi yako amekueleza kuwa hawa wanne wote hakuna baba yangu halisi, basi ni lazima tu atakuwa alikueleza baba yangu halisi ni nani. Yule mtoto wa mama Mbiku akaniambia hajanieleza, hata mimi nilimbembeleza sana anieleze. Baada ya kuniambia hivyo, lakini aligoma kata kata kunieleza, aligoma kabisa, hakunieleza. Nikamwambia sasa hapa basi twende huko huko nyumbani kwenu, niende nikamuombe anieleze. Yule dada akaniambia, we Zube, hapana, unaenda kumwambia akueleze nini? Ukimwambia kama umejua kuwa kati ya wale wazee wanne hakuna baba yako halisi, atajua kuwa mimi ndio nimekueleza. Sitaki ajue kuwa mimi ndio nimekueleza. Mimi nimekueleza kwa wema, sitaki bibi yangu anione mimi mbea. Nikamwambia wewe huna tofauti na mimi. Mazingira ninayopitia mimi ndio mazingira ambayo hata wewe unapitia. Unajua uchungu wa kuto kumjua baba yako mzazi. Unajua ni jinsi gani muda wote unakuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kumjua baba yako mzazi. Dada yangu, nikuombe, kama bibi yako alikutajia baba yangu, basi tafadhali naomba na kuomba sana nitajie baba yangu ni nani ili nimjue. Hata kama atakuwa ameshakufa, wewe nitajie tu. Yule mtoto wa mama Mbiku akawa amekaa kimya, ananiangalia kwa jicho la huruma. Kwa jicho lake lile ni kama anaujua ukweli. Nikawa naendelea kumbembeleza sana anitajie baba yangu, lakini yule dada akaendelea kuniambia kuwa hamjui. Alichoelezwa na bibi yake ni kile alichoniambia, hana anachojua zaidi ya kile. Nikamwambia kwa jinsi nilivyo na shauku ya kumjua baba yangu, nisikufiche, itabidi tu nifanye ninavyoweza, nikambembeleze bibi yako anitajie, aniambie baba yangu ni nani. Yule mtoto wa mama Mbiku akaniambia, wewe mbembeleze utakavyombembeleza, lakini chonde chonde usiseme kuwa unajua ukweli kwamba kati ya wazee wote wanne waliokugombania hakuna baba yako. Nikamwambia sawa, usijali, wewe twende nyumbani kwenu, mimi nikaonane na bibi yako. Basi mimi na yule dada tukaondoka pale tulipokuwa tumesimama, tukawa tunaelekea nyumbani kwa mama Mbiku. Njia nzima yule dada akawa anasisitiza kuwa nisimueleze bibi yake kama nimejua hakuna baba yangu halisi kati ya wale wazee wanne walionigombania. Basi tukatembea mpaka tukafika. Kufika tukaingia ndani sebuleni. Kuingia pale sebuleni hapakukuwa na mtu yoyote yule. Yule mtoto wa mama Mbiku akawa anaita bibi huku anaelekea chumbani. Akaita mpaka akaingia chumbani. Baada ya muda akatoka na kurudi pale sebuleni. Akaniambia bibi amelala. Nikamwambia amelala, ataamka saa ngapi?
Akaniambia hapo ni mpaka majira ya jioni, huwa akisha kula tu chakula cha mchana anapumzika mpaka saa 11 ndio anaamka. Nikamwambia sawa. Akaniambia kama utaweza msubiri. Nikamwambia ngoja nione. Akaniambia sawa, ngoja nikuletee chakula ule. Nikamwambia hapana, niko sawa, wala usijali, nipo sawa kabisa. Basi mimi nikawa nimekaa tu pale sebuleni kwao, huku kichwani mwangu nikiwa najiuliza atakuwa ni nani huyo? Baba yangu ni nani? Na kwa nini mama yangu aliniongopea na akawaongopea wanaume wote hawa wanne, wakaingia kwenye mgogoro wa kunigombania? Hili limekaaje? Nikajiambia, lakini hili jambo kadri ninavyolifuatilia ndio ninavyozidi kuujua uhalisia wa mama yangu, alikuwa ni mwanamke wa aina gani enzi hizo. Nikajiambia, lakini kama kutakuwa na mwanaume mwingine yoyote ambaye ndiyo baba yangu, mtu pekee anayeweza kumjua ni baba yangu Riziki Fredi Swile, kwa sababu lazima kutakuwa na mazingira ambayo yalikuwepo yeye kama mume wa mama yangu aliyahisi kuwa mke wake atakuwa na uhusiano na mtu fulani. Nikajiambia inabidi nikamuulize baba maswali magumu sana. Nikamuulize wanaume wa mama aliyowahi kuwajua, kuwafumania au kuwahisi kuwa wanatembea na mkewe. Kama kutakuwa na mtu ambaye anamjua akamtaja, alafu hayupo katika hiyo orodha yao, orodha ya watu wanne, basi kuna uwezekano mkubwa sana huyo mtu akawa ndiyo baba yangu. Nikajiambia inabidi nirudi Ubungo nikazungumze na baba. Nikajiuliza sasa hapa nifanye nini? Niendelee kumsubiri huyu bibi mpaka aamke au niende Ubungo? Nikajiambia lakini kwa jinsi nilivyoachana na yule mzee kule Ubungo, sidhani kama anaweza kunipa ushirikiano, hasa kwenye masuala magumu kama haya ninayotaka kwenda kumuuliza. Nikajiambia hivi, hata ingekuwa mimi kijana ninayeamini kuwa ni mtoto wangu aje kuniuliza maswali kama hayo kuhusu mama yake ambaye ndiyo alikuwa mke wangu, nitamjibu kweli? Nikajiambia mzee itakuwa ngumu sana kunijibu. Likanijia wazo, nikajiambia kama yule mzee Moses Chanyula alikuwa anasisitiza sana kuhusu mama yangu kuwa malaya, ngoja nimfuate yeye akanieleze kuhusu wanaume wa mama yangu aliyowahi kuwafahamu. Hiyo inaweza kunipa mwanga. Akimtaja mtu yoyote ambaye hakuwa kwenye ile list ya wao wanne, basi inaweza ikanisaidia sana kwenye kumjua baba yangu halisi. Nikalipitisha lile wazo, nikamuita yule mtoto wa mama Biku, nikamwambia kuwa natoka mara moja, halafu nitarudi kabla ya saa 11. Yule dada akaniambia sawa. Nikatoka moja kwa moja mpaka Mburahati Madoto kwa mzee Moses Chanyula. Ilikuwa ni majira ya mchana, saa 9 kasoro. Nilipofika pale nikajiambia sijui leo atakuwa ameshaamka huyu mzee au itakuwaje. Nikajiambia atanitukana sana huyu, kama atakuwa amelewa atanitukana mno. Basi nikagonga mlango wake kwa nguvu huku nikisema hodi, lakini kimya, hakuna aliyeitika. Nikawa nagonga huku naendelea kusema hodi, hapakuitikiwa mpaka nikasikia tu mlango unafunguliwa. Akatoka yule mzee. Alipotoka tu akaanza kuniporomoshea matusi huku ananiambia, wewe unagonga tu, Kama kuna mkeo hapa, hizi nyumba za watu, unakuwaje na adabu mbovu? Hata kama mama yako alikuwa mshenzi, lakini sikutegemea kama angekulea kishenzi kiasi hiki. Nikamwambia inaelekea unamchukia sana mama yangu. Mzee Chanyula akatabasamu huku anatikisa kichwa kusikitika. Akaniambia, sasa malaya anapendwa? Malaya hapendwi. Malaya anatumika tu na kuachwa. Nikamwambia, unapenda sana kurudia rudia kuwa mama yangu alikuwa malaya. Mzee Chanyula akasema, ogopa sana mwanamke aliyekuwa kahaba, muhuni, mshenzi miaka hiyo ya 80 huko, mpaka watu wote wanajua kuwa ni malaya. Sasa unadhani angekuwa miaka hii ingekuwaje? Moyoni nilikuwa naumia sana yule mzee akinieleza mambo yale kuhusu mama yangu mzazi, lakini kwa kuwa nilikuwa nina lengo langu, nikajiambia huyu hapa hapa inabidi nimuulize swali ninalotaka kulijua kwa mtego. Nikamwambia mzee, unasema tu alikuwa malaya kwa sababu ya kutembea na nyinyi wanaume wanne mnaonigombania. Yule mzee akasema, natamani ungemjua mama yako. Watu wa kijijini kwetu pale waliokuwepo miaka hiyo ya 80 mwishoni wanajua mama yako alikuwa ni nani. Nikamwambia usije ukawa unachanganya uzuri na umalaya, kwa sababu mwanamke mzuri ni lazima watu wengi watakuwa wanamtaka. Sasa usije ukawa unachanganya. Mzee Chanyula akaanza kucheka kwa nguvu, akaniambia kweli mama yako alikuwa ni mwanamke mzuri sana, lakini alikuwa malaya sana. Nikamwambia ukiacha nyinyi wanaume wanne, mama yangu alishawahi kuwa na mwanaume gani mwingine? Mzee Chanyula akaniangalia usoni, akaniambia, kijana, kwa nini unataka kujua historia mbaya za mama yako? Nikamwambia mzee, wewe nieleze tu. Yule mzee akatabasamu, akatikisa kichwa kusikitika, kisha akaniambia, mwanangu, mama yako alikuwa malaya. Alikuwa malaya bwana, yaani alishindikana. Wewe ogopa mtu mpaka alikuwa na kashfa pale kijijini, kashfa ya kutembea na baba yake mzazi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.